Ama mtu anapolala akalala usingizini akaota kuliona jeneza kwa macho yake, haijalishi jeneza lile limebebwa, haijalishi jeneza lile limewekwa labda limepakiwa msikitini au limetupwa na almadi umejua hili ni jeneza, basi maana yake ni kwamba ni mtu mnafiki anayemiliki mfanyakazi au wafanyakazi. Kuliona jeneza peke yake tu, jeneza kama jeneza, maana yake huyo ni mtu mnafiki eh? Tena mtu huyo anamiliki mfanyakazi au wafanyakazi, maanake anaweza kawa ni bosi vile vile. Ndio maana ya njozi hiyo eh? Kwa hiyo huyo ni mtu mnafiki ambaye moja ya dalili yake anamiliki mfanyakazi au wafanyakazi. Lakini pia kama mtu kalala kisha akaota kuwa kabebwa, mtu amelala kisha akaota kuwa kabebwa kwenye jeneza, basi njozi hiyo inamjulisha mambo haya yafuatayo. Maanake wewe umebebwa kwenye jeneza eh? Haijalishi ulikuwa umekufa, haijalishi upo hai, lakini upo ndani ya jeneza na umebebwa kwenye jeneza hilo, basi maana yake utamfuata kiongozi na kumwelezea shida zako, na katika kumwelezea shida zako, shida zako zile zitafanikiwa katika kiwango kinachotakiwa. Yani utamfuata kiongozi, maana yake unabashiriwa utamfuata kiongozi au mtu fulani kumwelezea baadhi ya shida zako ili aweze kukusaidia, na shida zako kweli zitatatuliwa na huyo mtu utakayemfuata. Kwa hiyo wapo watu ambao labda anafuatilia kazi katika kiwanda fulani, katika kampuni fulani, kwa bosi fulani. Maana yake utakapoota kwamba uko kwenye jeneza, umebebwa kwenye jeneza, maana yake ndio unarudishwa kule katika yale ambayo unayafikiria, ahadi zako, mipango yako, maana yake utaenda kufanikiwa kwa idhini yake tabaraka wa taala. Lakini pia kama mtu kalala kisha akaota kuwa kainuliwa na akawekwa kwenye jeneza na akabebwa na wanamume katika mabega yao, basi njozi hiyo inajulisha haya yafuatayo. Yani umeinuliwa pale ulipokuwepo, haijalishi ulikuwa umekufa au upo hai, kisha ukatiwa katika jeneza. Baada ya kutiwa katika jeneza, lile jeneza likainuliwa, wanamume wakaja wakaliweka katika mabega yao, wakaanza kuondoka, kama wakaanza kuimbia la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Yani vyovyote ilivyo, lakini umebebwa katika hali na maelezo ya namna hii, basi maana ya njozi hiyo inakueleza haya yafuatayo: utapata uongozi au utapata cheo na watu wote unaowaongoza watakuinamia. Maana yake watakukubali kwa kiwango kikubwa sana na watafuata kila utakachokisema. Hii ni njozi nzuri na ni njozi yenye maana.